Wa Tanzania, hichi ni kipindi chenu cha Minibuzz. Kama kawaida yetu tunakuwaga tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza inasema, unadhani hali duni ya vyoo mashuleni huchangia kushusha hadhi ya mazingira ya kusoma? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili anasema kwamba je, tunachukuliaje hali ya kurekebisha au kupewa ushauri wa kujirekebisha? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Nina furaha kubwa sana ya kuwa nanyi muda kama huu, siku kama hii, katika kipindi chenu mnachokipenda, mnachokingojea kwa hamu cha Minibuzz. Mimi hapa ni Tumaini Meshak, niko na mwenzangu.
Kama kawaida naitwa Masai Nyota Mbovu, ama unaweza ukaniita bingwa wa kutembea na silaha, lakini amani ni jasana topu. Kama uamini, nikienda na Tumaini pale wanja ya kiwanja ya ndege akiwa amebeba kijiko na kisu ya kukata nyanya, na mimi nimebeba sime na rungu, mimi nitapita naye, yeye atakamatwa, atasuiwa.
Ungependa iwe hivyo eh?
Ndio.
Basi Masai, kama kawaida yetu tunakuwaga tunaanza na magazeti, na gazeti letu la kwanza linasema wenye viti wa apa kwa mabomu da. Wenye viti wa apa, yani mtu anaapishwa huku mabomu. Sasa labda tuambie mzee, wakati wa enzi zako
Mtazamo wangu mimi nashangaa hata mimi kwa sababu wakati wetu kwa vijana kabla tujawa wazee haijatokea hivi. Kinachofanyika na ndio kinachotendeka, kwa sababu anayechaguliwa ndiye anayependwa na wananchi na ndiye anahuyo na ndiye kiongozi wetu huyo. Lakini sasa hivi tunaongozwa na watu ambao hatuwajui.
Ila ninavyohisi kichama akitaki kuachia madaraka pale wanavyohisi kuwa hapa tumezidiwa.
sasa inahusiana nini na wenye viti wa apa kwa mabomu da? Hujanijibu bado swali langu.
Haya mabomu
Ne? Wenye viti walikuwa wanaapishwa huku mabomu da.
na ndo mpango kazi ambao unapitia kwenye chama tawala.
Masai, gazeti lako linasemaje?
Mimi kwenye gazeti yangu imeandikwa kichwa ya habari ambayo inasisimua sana. Inasema hivi: panyarodi daa na keki inaoliwa na wachache. Yaani nikisema panyarodi namaanisha kila mtu sasa ni wakati ya kutembea na panya, na sumu ya panya. Panya, sumu ya panya atauswa sana kwa kweli. Sijui mnaelewaje hapo.
Hawa panyarodi ni vijana ambao asilimia kubwa, yani wengi washachoka.
Kwa ni sahihi kwa jinsi vile unaona vijana wanachangamka kama wanaogea malimao na kuanza kubeba silaha kuvamia watu, amani inapotea. Na labda tufanyeje? Ni jukumu la nani kuweza kuwatuliza hawa vijana na kubadilisha mfumo ili amani itawale? Ndio.
Hilo nafikiri itakuwa jukumu la serikali kukaa na vijana kuweza kuwapa mwongozo mzuri wa maisha, ili wajaribu hata kuwatafutia sehemu za kufanya shughuli angalau tu waweze kupata. Mtu akishapata ile riziki yake huwa anaridhika, anakuwa hana wasiwasi wa maisha.
Na sasa hivi ni wakati wa breki kidogo, lakini msiondoke, kwani tukirudi tutaanza na mada zetu za kwanza za siku hii ya leo. Kwa hiyo tushushe watu, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza.
Mtulie, msiondoke, mkalie gundi hapo hapo.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soto.
Leo umekamua.
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi Watu wengine wameingia, na kama kawaida yetu tunaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo. Mada yetu ya kwanza inasemaje, Masai?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi: je, unadhani hali duni ya vyoo mashuleni inaweza kushusha mazingira ya kusomea?
Hadhi ya mazingira ya kusomea.
Kushusha
Labda tumuulize mzee, wewe unaona ili lengo la serikali linaweza likasababisha hali ya usafi ili kuweza kuwapa mazingira mazuri ya masomo wanafunzi, itawezekana?
Binafsi sijajua kama ni kweli ya kwamba kuna shimo moja ambayo inaweza ikapokea watu 25 alafu shimo nyingine ikapokea watu 20. Yaani sijaelewa.
Labda ungetupa enzi zako ulivyokuwa unasoma, mazingira ya shule yalikuwaje?
Okay. Mazingira ya shule yaani ilikuwa inajengwa kwamba kuna sehemu ya wasichana na kuna sehemu ya kuna matundu ya wasichana, matundu ya wavulana.
Yalikuwa matundu mangapi?
Kipindi hicho ilikuwa kama matundu 6, yaani 3 kwa wasichana, 3 kwa wavulana.
Ilikuathiri kivipi?
Vyoo viko matundu matatu ya wavulana, matatu ya wasichana, na tulikuwa tunapangiwa zamu ya kufanya usafi vyooni
Mara ngapi kwa wiki?
mara mbili.
Na hali ya usafi ilikuwaje?
Kwa kweli hali ya usafi ilikuwa nzuri.
Mimi nakumbuka kipindi ambacho nasoma mimi shule. Sisi chuo chetu wasichana tulikuwa tuna matundu matano na wavulana walikuwa na matundu matano na walimu walikuwa na vyoo vyao. Na sisi usafi sio kwamba kwa wiki, sisi usafi ulikuwa ni kila siku. Kila darasa lilikuwa lina zamu ya kusafisha choo. Darasa moja wanapangiwa aidha wasichana watano na wavulana watano, wanaenda wanasafisha choo. Kwa kila siku choo kilikuwa kinafanyika usafi. Hamna siku ambacho kilikuwa hakifanyiwi usafi. Na choo huwa kinachafuka, sio mara kwa mara kinakuwa kinachafuka. Unajua vyoo vya zamani, kwanza simenti ilikuwa hamna, ni vile vyoo vya udongo. Kwa hiyo mtoto anaweza akaja, unakuta mwanafunzi mwingine ni wa darasa la saba ana akili, anajua kama mimi natakiwa kulenga tu.
Mm.
Mwingine unakuta anajisaidia pembeni.
Mm.
Kwa hiyo kile kijiharufu lazima kiwepo, kwa sababu vyoo si vilikuwa sio vya simenti, ni vya udongo.
Mm. Mm.
Lakini usafi wa asubuhi unakuta wanafunzi mnaambiwa kesho majivu, mnabeba majivu, mnaenda mnamwaga ile angalau kidogo ya kazi ile harufu ya mkojo.
Mm.
Kwa upande wa kijijini na mjini, ni wapi ambapo shule zinaonekana uchafu unazidi sana kwenye hizo shule, baadhi ya shule ambazo labda za serikali na za utofauti wa shule za serikali na zile za nani za private? Sababu nimesikia dada
Mara nyingi unakuta shuleni ni uzembe tu wa usafi.
Minibuzz ina wadau wengi na watu ambao wamebobea katika kazi zao, na leo hii tutaenda kumuona Bwana Geoffrey Bonventure huyu ambaye yeye ni meneja mtafiti wa haki ya elimu.
ndio.
Tukamsikilize leo ana nini kutuelezea kutokana na mada yetu hii ya usafi mashuleni.
Vyoo vina sehemu kubwa sana kuwasaidia wanafunzi kuweza kujifunza ipasavyo, kwa sababu ni sehemu ya miundombinu ya shule na imewekwa hapo ikiwa na makusudi maalum kwamba kuhakikisha kwamba watoto basi, kwa sababu nao wana mahitaji yao, basi waweze kupata hayo mahitaji. Kwa hiyo miundombinu ni sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba watoto wanajifunza ipasavyo. Sasa ukiangalia sasa hivi kwa kweli kuna vitu kama vitatu ambavyo tunaweza tukaviangalia kwa namna gani vinavyoweza vikaathiri, kwa sababu vyoo havitoshi. Sasa hivi unakuta kwamba mahitaji tuna upungufu takriban 60% ya vyoo na tunahitaji vyoo takriban 28,000 kuweza kuhakikisha kwamba sasa idadi kamili inafikiwa, kwa sababu unakuta kwamba tunahitaji tundu la choo litumiwe na wanafunzi 25. Hiyo ndio standard ambayo tunayo. Lakini shida unakuja kwamba sasa hivi unakuta kwamba tundu moja linahudumia wanafunzi 50. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba mahitaji bado hatujafikia hayo mahitaji, na tafsiri ya hapo ni kwamba muda wa mapumziko ni mfupi. Kwa hiyo kuna wengine wanakwenda wanapata hiyo haja, lakini kuna wengine wanakwenda hawapati hiyo haja. Hiyo ndio tafsiri yake. Lakini kunapokuwa na vyoo vichache ni kwamba tunaruhusu sasa uchafu, kwa sababu kuvihudumia choo ambacho kimetumiwa na watu zaidi ya 50 inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo watoto wote 50 ndani ya dakika 10 au 15 wanatakiwa watumie hicho choo. Kwa hiyo pia inaleta mazingira ya uchafu.
Kikubwa kinachoweza kufanyika hapa, bado tunawajibika kwa sababu mpango wa pili wa maendeleo ya elimu ya msingi ulibainisha wazi kila mwaka itakiwa jengwe matundu ya vyoo 22,000 na hiyo ndio ilikuwa imepangwa. Kwa hiyo turudi turejee kule kule vitu ambavyo tulikuwa tumepanga basi vitekelezeke, kwa sababu mimi naamini kabisa shida kubwa iliyokuwepo kwenye ule mpango ni kwamba hatukuweza kutekeleza ipasavyo ule mpango. Lakini sasa hivi ni swala ambalo kwa kweli kila tutakapokuwa tukipanga bajeti yetu au mpango wote lazima tuhakikishe kwamba swala hili linapewa kipaumbele, kwa sababu miundombinu bado inahitajika sana, na nazungumzia vyoo tu, hata madarasa bado ni changamoto sana. Madarasa ya elimu ya awali bado ni changamoto sana. Hatuna madarasa kama unaweza kusema kweli hili ni darasa ambalo mtoto wa darasa la awali anatakiwa akasome kwenye darasa. Kwa hiyo tufike mahala sasa tuwajibike, tuhakikishe kwamba mahitaji yetu ni yapi na tuachane na siasa ambazo sio za msingi. Tuone kweli sawa tumewekeza kwenye elimu kwa kuongeza idadi ya wanafunzi na kuongeza idadi ya shule, lakini tufikirie mahala sasa tuhakikishe kwamba tunaboresha miundombinu. Najua elimu, ubora wa elimu unahitaji mambo mengi, lakini tuanze kwanza na haya ambayo yanatukabili sasa hivi, kuboresha miundombinu, lakini pia tuhakikishe kwamba tunapata walimu bora, tuhakikishe kwamba tunakuwa na mitaala ambayo ni mizuri na vifaa vya kujifunzia na kufundishia vinakuwa mashuleni. Haya yote yakifanyika, na uhakika tunaweza tukasonga mbele zaidi hapa tulipo.
Tumerudi na mada yetu tunayoiongelea sasa hivi ni kuhusu hali duni ya vyoo mashuleni ambayo unachangia asilimia kubwa sana kushuka kwa hadhi ya mazingira ya masomo. Jamani, mmeona kwenye zamandani hali ile ilikuwa mbaya sana. Wewe kama mzazi unachukua hatua gani?
Kwa kutekelezeka pale, itabidi pale afanye maboresho. Zaidi ya hapo, utakuwa tena masomo pale kidogo utakuwa hakuna.
Okay. Kaka pale katikati, kitu gani kifanyike?
Mimi nachokiona hapa kama nigusia alichokiongea kaka hapo mwanzo kwamba kinachotakiwa ni ushirikiano. Kusema kwamba tulete watu tofauti kufanya kazi, yani inakuwa sio. Tengeneze mazingira kwa wanafunzi wenyewe kwamba panakuwa na utaratibu fulani wa zamu, kama mama alivyoongea kwamba ukienda katika mashule ya sekondari kidogo kuna magumu, kwamba kuna wengine ile walimu wanatoa kwa wanafunzi kwamba ikifikia muda fulani basi itabidi mfanye hivi, muda fulani itabidi mfanye hivi, na usimamizi vile vile. Ndio ninachokiona hivi.
Watanzania wameongea mambo mengi na wamesema kwamba kuna mama pale alikuwa anasema kwamba kwa huu uchafu ambao tuliuona hapa hata kwenye zamandani unatokana na zile ShuleZaMsingi, wengi hawajajitambua. Na ukizingatia kwamba kwa shule zetu hizi za serikali wanafunzi ndio wanaotakiwa kusafisha vyoo. Sasa mtoto wa darasa la tatu, mtoto wa darasa la pili atawezaje kusafisha choo? Tatizo hili alivyokuwa anasema mama haliko sekondari. Na kuna dada pale alikuwa mwingine amesema kwamba tuwe sisi wenyewe wasafi. Kwa ufupi alikuwa anasema kama wewe ni msafi nyumbani, hata chooni, hata nyumbani, hata mashuleni unaweza ukaweka mazingira yako masafi. Na kingine
Kila kitu ina malengo, kila mtu anafanya kitu kwa malengo yake. Huwezi jua labda wanatazama hii hali ya uchafu, choo ikichafuka mwanafunzi anapata stimu ya kusoma sana, labda anaelewa kitu zaidi.
Wewe ulipata steam?
Nafikiri labda ni hivyo, maana zamani mbona choo ilikuwa safi na sasa hivi wanaacha chafu.
Hilo ni swali. Lakini unakumbuka pale dada alikuwa anasema kwamba alikuwa anasema zamani wenyewe walikuwepo, kulikuwa kuna nidhamu. Sasa hivi wingi wa wanafunzi pia imesababisha kutokuwa kuna hiyo nidhamu. Basi kama ndio hivyo, twendeni kwenye breki. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku hii ya leo.